Karibu Tuzo Online.
Mashabiki wa klabu ya Simba tayari wamefika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa hii leo mtanange dhidi ya Mwarabu Al Ahly Tripoli kutoka kule Libya. Ni mapema sana lakini mashabiki wameona waanze kufata utaratibu, bado hawajaruhusiwa kuingia ndani ya uwanja huu, lakini tayari mistari hiyo inaonekana kuwa mirefu ya mashabiki ambao wanatamani kuingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na kama unavyojua kila sehemu kunakuwa na wageni waalikwa. Ukitazama hapo unamuona mwananchi ambaye naye yupo kwenye foleni akisubiria kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Jana Dar es Salaam Young Africans wao walipata ushindi mzito, ushindi mnene, kipigo kitakatifu kwelikweli, wakiichabanga klabu ya CBE kutoka kule Ethiopia mabao 6-0 na kufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata kwa mabao 7 aggregate ile kwa ujumla. Na lakini leo mwananchi naye anaona ngoja akashuhudie kile ambacho mtani anaweza kukifanya siku ya leo. Foleni za mashabiki ambao wao wamefika mapema zaidi, wakiwa wanaendelea kusubiri utaratibu utakavyokuwa, lakini pia unajua ulinzi na usalama hapo upo kamili gado, na mashabiki wakiwa wa kutosha tu ambao wanasubiri foleni ya kuingia ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo unaelewa, mechi ya hii leo ni lazima mshindi apatikane. Ni mechi ambayo haina draw, kwa maana hakuna mtu ambaye atasema amepata sare kwenye mchezo wa leo. Kama ambavyo unatazama ishara hizo za mashabiki wanasema muda tu ndio ambao utaamua. Wenyewe wanakuambia tano, wakiwa wanaendelea kusubiri ili waweze kuingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo natazama mistari hiyo miwili ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamefika mapema hapa, pengine waongee kidogo. Bwana, mambo vipi?
Fresh, niambie babu.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Leo unaonaje mchezo wenu dhidi ya Mwarabu?
Leo mwanangu tumekuja hapa kwa matumaini ya ushindi tu hapa. Hatutaki sare.
Kipi ambacho unaona kinawafanya mwende kushinda hii leo?
Kwanza kinachotugea nguvu zaidi hata kwa mashabiki na wachezaji wetu kule ugenini watu tumeenda kupata sare bila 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 kufungana. Kwa hiyo tunawakika kwamba hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hapa ni uhakika zaidi lazima tupige mtu goli 3 na kuendelea.
Goli tatu. Umeona mtani jana?
Ah, mtani kawaida tu, mtani mzetu yule yule anaipinga mtani uko vizuri kweli, lakini sasa hatupo nyuma, tunapambana.
Kawaacha mbali.
Mtani katuacha mbali, sasa hatupo nyuma vile vile, tunaenda kuisupport timu yetu kama kawaida.
Mwarabu amekuja na hasira sana na mabodyguard wake, hataki muingilie kwenye masuala ya ulinzi.
Ah, hiyo kuja mabodyguard sio shida, walikuja watu na vile na vyombo vyao hadi vya kupikia na masufuria juu, lakini bado tulikawapiga hapa hapa kwa Mkapa.
Kwa hiyo haiwatishi.
Kwa hiyo yaani haitusumbui hata kidogo, lakini sisi bado tupo na Mabululu hatutishi, japokuwa kweli pia anajua mabululu, umeona, lakini bado sisi tufanyaje, hatuandafiki, bado tunaenda kupambana vile vile.
Hawatishi kabisa mabuluu. Na unadhani ni mchezaji gani leo atakuwa kwenye kiwango bora sana?
Ah, bwana, kama kawaida yetu kwanza Fernandez kama kawaida yule namba yule, yani hamna siku ambayo amka vibaya, yani kila siku upo vizuri.
Mwamba kabisa. Ni mapema sana lakini foleni tayari ipo hapa na utaratibu wa kuingia bado. Pengine kipi kimekusukuma uingie mapema na mechi ni saa 10?
Unajua hapa bwana, tiketi tunajua kama kawaida Simba ni kwamba hamna show ndogo. Kwa hapa muda si mrefu hapa watu watajaa kibao. Bwana hata kuingia mapema kukataa usumbufu wa kuingia humu ndani.
Kwa hiyo hutaki shuruba za baadaye.
Hataki shuruba, ni bwana uingie mapema.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Naam, ni baadhi ya mashabiki ambao wanaendelea kuongea na matumaini yao kuelekea mchezo wa hii leo, kama ambavyo nimekujuza kwamba Bado utaratibu wa kuingia ndani haujaanza, lakini mashabiki wao tayari wapo kwenye foleni kwa maana ya kwamba wakisubiri tu waambiwe ni muda wa kuingia ndani ili waianze hiyo safari ya kuingia ndani kwa ajili ya kuhakikisha wanaisapoti klabu ya Simba. Kocha wa Simba Fadlu Davids yeye jana alisema kwamba ni mashabiki ambao bora zaidi duniani, na wenyewe wakiwa wanaendelea kusema ubaya ubwela.
Ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Mwarabu ana hasira na nyinyi, Mwarabu ana hasira na nyinyi,
Kazi ipo leo hii. Lazima kumlaza na hasira anaweza. Kama ameshinda nyumbani atatuweza nyumbani.
mmemuona mtani pia.
Hii ndio sodium, hii ndio sodium. Benjamin Mkapa. Upasu.
Mashabiki hao wakiwa wanaendelea kuzungumza kile ambacho wanatamani kwenda kukiona hii leo, wakiendelea kusema kwamba ni ubaya ubwela. Na wewe kama hujafika hapa, pengine ni wakati ambao unaweza ukaianza safari ya kuwasili hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa ili uweze kuja kushuhudia kile ambacho mnyama anaweza kukifanya hii leo. Na mwananchi pia yupo hapa. Bwana mwananchi, vipi?
Safi.
Wema.
Kwema.
Imekuwaje leo? Nyinyi mechi yenu usimeisha jana?
Ndio.
Mbona umekuja tena na huko?
Tunataka tuangalie wapinzani.
Unaona mtani akienda kufanya kile ambacho mmefanya nyinyi jana?
Sina uhakika sana.
Hauna uhakika? Ila umekuja mapema kabisa.
Nina asilimia kama 45 hivi.
45. Sasa mbona umekuja mapema?
Nimewahi tu, si unajua tena.
Au umekuja kwa cheka?
Hata hivi.
Lakini
Lengo langu ni kuwacheka tu.
unajua hapo anachachukaga sana tena kwenye mechi kama hizi.
Amna. Leo sina uhakika sana leo.
Leo huna uhakika.
Sina uhakika.
Kwa hiyo umekuja kuangalia kitakachotokea, sawa.
Sawa sawa.
Lakini si wanasema uzalendo.
Hamna cha uzalendo hapa wala nini. Kila mtu hapa na chake hapa.
Kwa kila mtu baada ya wewe kuona umeshatangulia. Mbona mwanzo mlikuwa mnasema uzalendo uzalendo, ila sasa hivi kila mtu afe na chake.
Hamna. Saizi hamna, kila mtu na chake. Nashukuru.
Huyo ni mwananchi ambaye naye amekwisha fika hapa mapema kwa ajili ya kuja kushuhudia mtanange huu. Kama unavyojua utani wa jadi, anapokuwepo Simba na Yanga pia anakuwepo, na mistari ndio kama hivi ambavyo unatazama mashabiki hao wakisubiri kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Wewe unaweza ukatuandikia maoni yako na utabiri wa kile ambacho unahisi kinaweza kutokea kwenye mtanange wa hii leo. Unamwona mnyama akienda kufanikiwa kuibuka na ushindi ama unatabiri kipi ambacho kitatokea kwenye mchezo wa hii leo? Sisi tupo hapa, tupo tayari kwa ajili ya kujuza kila ambacho kitatokea. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Samuel Mbwale, na hivi ndivyo ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hivi sasa kinafanyika ama kinaendelea. Ni rasmi sasa, mashabiki wakiwa wanaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mtanange wa hii leo, mnyama dhidi ya Al Ahly Tripoli. Baada ya kusubiri hapa kwenye mlango, hatimaye mageti yamefunguliwa rasmi na sasa wanaingia ndani kwa ajili ya kuanza kujaza safari ya kuiweka full house uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndivyo ambavyo inaanza kwa mashabiki wale ambao wamefika mapema, japo ni wachache, lakini ulinzi upo vizuri na tayari wanaelekea ndani ya dimba hilo kama ambavyo unasikia mavuvuzela na wale ambao tayari wamekwisha ingia ndani. Unasema haya bwana, hao ni mashabiki wanaosema
Sisi hatuna mabomu wala nini, mpira.
wanasema hakuna mabomu, ni mpira tu, na wanaimani watashinda tatu.